Tanzania kumewaka moto.
I want to thanks God. I want to thanks everybody. I want to thanks my family and I want to thanks my big brother Billy Mia. Kumefanyikaje Tanzania baba? Lete baba.
Incha kushukuru shukuru ile.
Ala.
E bwana, Tanzania kuna jamaa ambaye anasemaga kwamba ana pesa nyingi sana.
Naam. Okay.
Ah, ana pesa kumbe bro.
Eh?
Chief Godlove officially amesota.
Ngoja kwanza. Chief Godlove amesota ama miaka yote Chief Godlove hana pesa?
Alikuwa na pesa.
Okay.
Lakini akajitia kuishi Kanairo GTC.
Eh.
Sasa pesa zikaisha.
Ala.
Tangu atoke kwao mwaka jana tarehe 25.
Ndio.
Mpaka leo hii tarehe 13.
Hajakanyaga Tanzania tena.
Na ilikuwa Oktoba 23, 24 ndo aliingia Kenya.
Ndio. Ndio.
Akakaa Kenya Mwezi mzima.
mwezi mzima. Naam.
Akatoka Kenya akaingia Uganda. Kakaa Uganda, hivyo amerudi Kenya, hajarudi kwao.
Ala. Chief yuko round?
Chief yuko round bro.
Oh, no wonder alikuwa kwenye birthday ya Monkey.
Tulikuwa naye kwenye birthday ya Tumbili.
Eh.
Chifu, Pipi na wale vijana wake hawajarudi Tanzania.
Wako Kenya.
Wako Kenya.
Okay.
Sasa bro, mimi nikamuuliza swali, ndugu yangu, ni vipi?
Ulikosa nini kwa mama Kizimkazi?
Ama kaka uko na kesi
ya money laundering. Ya kusafisha hela.
Wewe msafishaji ati mwanangu, ngoja mimi napiga biashara zangu legit tu. Lakini unajua kule ukienda za kubambikia kesi. Nikamwambia unabambikiwaje kesi
kama hauna kesi? Manake wewe kazi yako tunazijua, wewe kazi yako ni kwenda kwa watu wa migodi, unawaambia migodi ya goldi, unawaambia hapa sasa leo mnachimba saa 2:30 asubuhi.
Na mnapata goldi.
Na mnapata goldi. Wakipata goldi wakimaliza wanakuregeshea posho, wanakupa hata saa ya goldi, wanakupa pete ya goldi. Hizo ndio biashara zako.
Ati wewe unajua kule mwanangu akaunti zangu zimefungwa.
Bongo huko.
Bilioni 2 zimefungiwa akaunti za Chief Godlove.
Za Kenya na Tanzania?
Za Tanzania.
Ah, hizo shilingi 20,000. Jamani, pia wakati mwingine mnataja mapesa makubwa makubwa, tunaona ni kama kuna pesa nyingi. Ah, shilingi 20,000 tu hizo. Endelea baba. Mwakibete yasemaje?
Sasa mwanangu, sasa alijua gari zake zinaenda kushikwa.
Ndio.
So juzi nimekutana naye ananiambia, mwanangu, unajua nawazia kuvuta zile gari zangu mbili. Yuwazia kuzivuta?
Yuwakwambia hivyo ndio ili siku utaziona ziko kwenye flatbed ujue zinavutwa, kumbe wenye magari maauctioneer wamekwenda kuchukua gari zao. Wewe Mwakibete wewe, tuheshimiane jamani.
Ananiambia anataka kuzivuta.
Ehe.
Sasa jana nikaona gari za Chief Godlove zimebebwa kwenye flatbed zinaenda.
Gari gani zile?
Kuna moja sijui itwa
Ford Mustang, mwenyewe ita Mustang.
Sijui zaitwaje, yani gari nzuri nzuri tu. Hela.
Okay.
Sasa nikapigia mbea wangu Tanzania.
Maimartha.
Mbea wangu fulani ambaye yuko chini ya maji, wewe tukimtaja kuisha sisi.
Mama tulia naye.
Oya vipi? Mbona chifu simuelewi?
Ndio.
Ambia, kwani hujai mjua huyo? Huyo anafandiwa na Lugumi.
Ah, we wacha.
Magari yote yale ya Lugumi.
Ah, wacha Bili.
Alafu unajua akaniambiaje? Chanzi mic nikwambie.
Ah, la. Inna lillahi ilaihi rajiun.
wa inna
Walai. Bili.
Nikamwambia bro uko sawa? Kani baba na mimi nishe kudanganya au hujai nidanganya? Basi angalia next week Dudu Baya anaiongelea hiyo.
Allahu akbar.
Kambema kasema hapa. Najua Dudu Baya adanganyagi yule. Anasema fakiti kwa sababu hataki kuchezwa popote.
Mko sure yale anasema Dudu Baya kweli ama akili zilipotea mwaka 2004?
Sasa kaka, Chief officially amesota kwa sababu hata hapa Kanairo si warakoza kuja akaishi GTC. Sasa nasikia yuko Tsavo Apartments. Nikajua kuisha.
Ha, sasa wanaishi kama comrade.
Ile kwanza akija alikuwa na ball. Yuko GTC.
Chifu naye mjua mimi. Chifu alituambia tutayarishe helipad hapa Cape Media. Ako tayari kulipa 50,000 aland pale chopa.
Lakini wete kakataa.
Kukanyesha mvua nyingi sana hiyo siku.
Sasa wakati alikuja hapa mara kwanza alikuwa GTC. Msikilizaji, ushaona nyumba ya gorofa ndani ya apartment?
Na ndio kama kana penthouse.
Penthouse pale juu.
So yani yeye chumba chake peke yake tu.
Anaona Nairobi yote.
Alafu wale vijana wake wana kila mmoja chumba chake. Ukaja mwingine pia mjomba chumba chake, Pipi Jojo chumba chake. Wageni wake wakija vyumba vyao.
Lakini sasa hivi wote wanaishi kwenye studio bed sita.
Pigo tena.
Wakiwa wote jamani, chifu, kuna maokoto yote chifu alitupatia tumregeshee.
Itabidi Angalau tumchangie changie aweze kurudi kwao.
Tumsaidie saidie kidogo. Ngoja Bili.
Sasa hivi tutapata kesi.
Hebu zima mic nikuulize.
Mzima mwanangu. Marubani.
Hii sasa ndio inabamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna lillahi rajiun.
Bili, chifu.
Halo?
Chief Godlove,
Naam kaka Bilimia, habari yako?
uko salama?
Niko salama lito lito. Kidogo kidogo.
Chifu kama chifu.
Huyu nani huyo? Huyo sio Mbaruku huyo.
Ndugu yangu kwema.
Baruku huyo.
Ah, wema. Nyie mnataka mniweke kwenye 18 zenu sasa. Ah,
Kaka uko hewani.
wambea wakipiga simu unaanza kuwa na wengi.
Na unajua wambea wape topic tu.
Ah,
Chifu bwana, mimi nimerudi kazi kutoka likizo na taarifa ninazozipokea mimi zinatamausha, zinasikitisha, hazinifurahishi kabisa.
naam. Kwa nini kaka?
Hivi kweli chifu wewe umesota? Chifu wewe saizi una pake chifu, ni kweli anayoniambia Bili?
Ah, mi hata sielewi.
Taarifa zinasema hata shilingi 10 huna kaka.
Hata shilingi 100.
Bili ni wakuniambia mimi yale maokoto tumechukua mwaka jana tuyachange tukuregeshee pesa zako zikusaidie Nairobi. Bili, hivi kweli?
Ah, hii Nairobi unajua shida nini?
Eh. Eh.
Mi nilipewa masharti nisilambe,
Ehe. Ala.
Ukaramba.
nikalamba. Sasa that's the problem.
Ah.
Pesa zimerudi chini.
Harriet naye.
Ah, we naanzaje? Naanzaje? Hamna hata nyashi. Ah, pale siwezi.
Sasa chifu, hivi ni kweli magari yameenda?
Eh. Ah, I say Bili. Magari nimeona yakibebwa na kubebwa,
Ehe.
Yeah.
lakini sijui mimi mwenyewe nimeona tu mtandaoni.
Kwani hujui magari yako mahali yapo? Kwani hayana trackers? Unaangalia kwa simu yako kama yako eneo gani? Na wafanyikazi wako kupigia simu kwa magari yanachukuliwa.
By the way, hii naomba nisingeliongelea, tungeliacha liko complicated kidogo, alafu juu unajua niko na stress kidogo.
Chifu ndugu yangu, mashabiki hawezi tuambia sisi tunatembea na watu ambao wanakodi magari.
Naam.
Ndio maana tumekupigia simu usafishe hewa ndugu yangu, wewe na kujua wewe pesa nyingi, kijana mdogo pesa nyingi.
Ah, kaka Januari,
Kwa kweli.
So una confirm kwamba kweli magari yameenda na una confirm kwamba kweli pesa hauna sasa hivi.
Hapana, tujipe muda kidogo.
Okay.
Wajua hapa Kenya kwetu bana, ukiwa na tatizo kama lile tunatengeneza paybill haraka haraka. Unataka tutengeze paybill ndugu yangu, angalau
Tunakuchangia.
Nini peji?
Paybill ya kukuchangia Chief Godlove.
Ah, tajiri hachangiwi.
Unasema tajiri pia hakopeshwi.
Unajua shida ni nini?
Eh.
Shida ni gari kubebwa haimaanishi mtu amesota.
Ehe.
Ni kweli.
Gari inaweza ikabebwa ikapelekwa car wash.
Kweli ikapelekwa gareji.
Gari inaweza ikabebwa juu, inaweza ikawa tu haijisikii kutembea.
Eh, ni
Ehe.
Unajua gari za tajiri kuna muda
kweli.
Ehe.
zinakwambia tu kwamba sasa temperature is too high so hautakiwi umove. Unajua hizi ni gari za gharama sana.
Hapo nayo ni ukweli. Engine ina overheat.
Kwa mfano moja pale ni milioni 700 ya Tanzania ambayo kwa Kenya ni kama milioni ngapi? Kama milioni 60 sijui
Mhm.
ya Kenya hiyo. Sawa.
Mhm.
Haya, hiyo nyingine pale ni 1.5 billion.
Mhm.
Pesa halali ya Tanzania. Kwa Kenya sijui ni kama milioni mia na ngapi ya Kenya.